Tanzania tunafuatilia kile kilichojitokeza baada ya taarifa kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefunguliwa mashitaka. Tutaungana na wenzetu huko watupashe. Na tunaanzia huko nchini Tanzania kama nilivyokueleza awali kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya utawala wa hayati John Pombe Magufuli, Paul Makonda amefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya madaraka. Kesi hiyo imeanza kusikilizwa hii leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini humo. Kuhusu yale yanayoendelea ama yaliyojitokeza, ninaungana moja kwa moja na mwenzetu George Njogopa aliyoko mahakamani ili atuambie zaidi kutoka huko Dar es Salaam. George.
Naam, lili kama ulivyodokeza kwamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefunguliwa mashtaka katika mahakama ya Kinondoni akikabiliwa na shtaka moja la uvamizi wa kituo kimoja cha redio, uvamizi uliofanyika zaidi ya miaka 4 iliyopita wakati akiwa madarakani. Hivyo shtaka hili limefunguliwa na wakili binafsi ambaye ameleta hoja katika mahakama ya Kinondoni.
Na hilo shitaka leo limekwisha sikilizwa tayari ama tu kulikuwa na lipi ambalo limefanyika kwa ujumla?
Kwa hakika shtaka halijasikilizwa kama ilivyotarajiwa. Upande wa walioleta hoja ya mashtaka wamelazimika kufanya maboresho katika mashtaka yao, na katika majadiliano yao na hakimu katika mahakama ya Kinondoni wameridhia kwamba waboreshe hayo mashtaka, baadhi ya vipengele katika hoja zao, na ndipo baada ya hapo mahakama itatoa kitu kinachoitwa summons, yani taarifa ya kumwita mshtakiwa. Mwanasheria alioleta kesi hii anasema kwamba bila shaka kati ya leo au Jumatatu ataletewa hiyo hati ya kuitwa Makonda mahakamani, na baada ya hapo mwenendo wa kesi utafahamika.
George, unajua labda chochote kuhusiana na hayo mapungufu?
Waliofunguliwa mashtaka, mapungufu ni ya kisheria, kwamba wanasema kwamba walitakiwa kuboresha katika karatasi waliowasilisha mahakamani kwamba kuna vipengele walivyoona bado viko dhaifu, kwa hivyo wamelazimika kuvitilia uzito ili wakati kesi itakapoanza kusikilizwa ipate nguvu moja kwa moja. Na kama ndio
Na Makonda mwenyewe alijitokeza mahakamani ama hakuwepo hilo?
kama ilivyodokeza mwanzo kwamba hakuweza kufika mahakamani kwa sababu hakupata mwito wa kufika mahakamani baada ya upande waleta mashtaka kutotimiza baadhi ya vipengele. Ndio maana imeelezwa kwamba walitakiwa kwanza kuboresha hoja zao, na ndipo mahakama ikatoa hiyo hati ya kuitwa Makonda. Makonda na mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mkurugenzi wa upelelezi, watu hawa watatu wataletewa hizo hoja za kuitwa mahakamani.
George, unaweza ukatuambia kidogo, labda umekutana na wadadisi ama wachambuzi ama wafuatiliaji wa kesi kama hii, wanazungumziaje kuhusu shauri hili?
Kwa hakika kesi hizi zina mvuto mkubwa, hasa kutokana na umashuhuri au maarufu na mwenendo uliofanywa na baadhi ya viongozi wakati wakiwa madarakani. Ukiweka kando kesi na vuta hisia za wengi huko Arusha, nayo hii kesi ambayo inategea sikio na wengi namna ambavyo wakimtizama kiongozi wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo kila mmoja anategea sikio kujua hatima yake itakuwa vipi.
Asante sana George, basi tutaendelea kusikia kutoka kwako kama kutakuwa na lolote jipya, lakini kwa sasa tunashukuru sana.
Dhamira ya yule mtu aliyeamua kwenda mahakamani, kwamba kama mtu binafsi anaamua kwenda mahakamani, wajibu ambao angeufanya DPP, wajibu ambao angeufanya polisi, polisi na DPP ambao wanalipwa fedha kwa kodi za wananchi hawatimizi huo wajibu. Kuna jambo la kujiuliza hapa, unaona. Kwa hiyo mimi nawapongeza wale waliofanya hivyo, tutayaona huko matokeo huko mahakamani, hata kama hawatashinda, lakini watakuwa wametuonyesha dhamira yao kwamba huyu mtu alipaswa kwenda mahakamani na waliotakiwa kumpeleka kwa mujibu wa sheria zetu ni ofisi DPP. Sasa kama hajampeleka, hatuwezi kukaa hivi hivi wakati kuna alternative ipo kwenye sheria. Na ikumbukwe tu hata mataifa ya nje kama Marekani waliwahi kumwekea vikwazo vya kusafiri kwenda Marekani Makonda na familia yake kutokana na tuhuma za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Hiyo iko kwenye rekodi. Pamoja na Marekani kuwa ni taifa mshirika wa Tanzania kwenye mambo kadhaa ya kihistoria, pamoja na uwezo wa Marekani kuweza kutambua namna gani mambo yanayotokea duniani, lakini serikali yetu ilishindwa kufanyia kazi taarifa ya Marekani kuhusiana na matendo ya Makonda. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hawa waliopeleka hiyo kesi mahakamani, kama kweli ipo, Wamefanya jambo la kishujaa sana la kizalendo, kwa sababu ibara ya 59, ibara ya 59 B kubwa, ibara ndogo ya 4 C inasema DPP atatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa maslahi ya umma. Yani majukumu ya kumshtaki mtu mahakamani anayafanya ili kukidhi maslahi ya umma. Sasa kama kuna mtu anafanya labda anatuhumiwa kufanya hiki na hiki na hiki ambacho katika macho ya sheria ni jinai, alafu DPP hatimizi huo wajibu, DPP anakuwa anavunja katiba, lakini pia anakuwa anayasigina maslahi ya umma. Umeona? Kwa hiyo ni jambo la kusubiri kuona. Mimi siko interested sana na matokeo ya mahakamani. Siko interested sana whether hiyo kesi itashinda hawatashinda, kwa sababu kumbuka machinery ambazo serikali inazo kwenye kuprosecute criminal cases ni kubwa mno kiasi kwamba kama ikiamua hakuna jiwe ambalo linaweza likabaki bila kugeuzwa. Lakini leo hii huyu mtu binafsi anapeleka mashtaka mahakamani. Huyu mtu hamwajibishi DCI kwa maana mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, wala hawawajibishi polisi. Yeye ni just ni mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hata ufanisi wa mashtaka atakao kuyafanya mahakamani utakuwa ni mgumu sana na mashtaka ya jinai yanapaswa kuendeshwa mahakamani, kwa sababu katika sheria ya mashtaka ya taifa DPP anaratibu upelelezi wa makosa ya jinai. Yaani kwa maneno mengine anaweza akatoa amri upelelezi ufanyike kwa namna gani na ufanyike kwa muda gani na nini kipelelezwe. Lakini huyu mtu binafsi hamna sheria yoyote ambayo inasema anazo nguvu za kuratibu upelelezi, anazo nguvu za kuamuru polisi wakamkamate Makonda. Kwa hiyo huu wajibu kama ungefanywa na mwenye mamlaka mwenyewe na mamlaka ambayo anayo kwenye sheria, pengine maslahi ya umma yangeweza kulindwa, yangeweza kupatikana, yangeweza kuzingatiwa na kuona kama kweli Makonda ana makosa, sheria ichukue mkondo wake, apewe anachostahili, na kama hana basi aachiwe, kwa sababu mahakama ndiko chombo ambacho kimepewa mamlaka kikatiba kuweza kutoa haki. Hizi alizonazo Makonda bado ni tuhuma tu, hazijathibitishwa na mahakama yoyote. Kwa hiyo bado ana haki zake na kila kitu, lakini sisi kilio chetu ni kwamba wajibu wa kuwashtaki watu mahakamani uko kwa DPP, na DPP kwa nini atimizi wajibu wake wakati ambapo akisikia kesho kuna mtu kaiba simu, huyo mtu anakamatwa mara moja, upelelezi unaanza mara moja. Kama atashinda kesi atashindia mbele ya safari, lakini wajibu wa DPP utakuwa umeshatimia wa kumkamata na kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo ni katika hilo nadhani labda kwanza niishie hapa.
Kimsingi ni maombi ya kuomba aweze kumshtaki mtu anaitwa Paul Christian Makonda katika mazingira ya kwamba upande wa DCI au mkurugenzi wa makosa ya jinai, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hatua za kuweza kumshtaki mtu anaitwa Paul Christian Makonda kwa lile tukio alilofanya wakati akiwa madarakani la kuvamia studio za Clouds. Sasa almost hizi kama ni miaka 4 hivi. Kwa hiyo mteja wangu akaona kwamba kuna uzembe hapa katikati. Mkurugenzi wa mashtaka, mkurugenzi wa makosa ya jinai, mpelelezi wa makosa ya jinai ameshindwa kuchukua hizo hatua. Kwa akaamua kuleta maombi mahakamani kama hatua ya kwanza, kama sheria inavyosema, aweze kuruhusiwa kumshtaki yeye kama yeye. Kwa hiyo maombi hayo yalitajwa leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kinondoni Mheshimiwa Lyamuya, na baada ya kufaili maombi haya tuliona kwamba kuna umuhimu vile vile wa kuweza kuyaboresha zaidi baada ya kupata maoni ya watu wadau wengi. Kwa hiyo tumeomba kuyaondoa maoni haya baada ya kujiridhisha kwamba yanahitaji maboresho makubwa, tumeweza kuyaondoa ili kuweza kuyaleta tena upya na kesi iweze kuendelea kama ilivyo kubaliwa. And then tutasubiri summons tuweze kuwasave upande wa, na tumewashtaki mkurugenzi wa makosa ya jinai, tumemshtaki mkurugenzi wa mashtaka wa makosa ya jinai na tumemshtaki vile italeta taarifa ya summons itazungumza.
Lakini kingine ambacho nilikuwa napenda kufahamu, huyu mkurugenzi wa mashtaka DPP au DCI ni hao wa sasa au wale wa kipindi kile?
Naam. Naam. Ni ofisi. Unaposema mkurugenzi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, sorry, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa mashtaka, maana yake ni ofisi, sio mtu.
Jina lako na cheo chako?
Naitwa Hekima Mwasipu. Hayana shida kimsingi. Sawa, yalikuwa hayana shida. Lakini tumeona, tumepokea maoni Kwa watu kwamba mama kufanya nini, kuyaondoa ili tuweze kuyaboresha hayo maombi.
Na tutayaboresha kweli kweli. Hiyo
Na tutayaboresha.
Tanzania tunafuatilia kile kilichojitokeza baada ya taarifa kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefunguliwa mashitaka. Tutaungana na wenzetu huko watupashe. Na tunaanzia huko nchini Tanzania kama nilivyokueleza awali kwamba aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa